Meya wetu wa jiji, lakini pia wenye viti wa halmashauri za wilaya, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa ambao nimewaona hapa, viongozi wa baraza la wazee, waendeshaji, watumishi wote wa umma binafsi, viongozi, waandishi wa habari wote, ndugu wafiwa mlioko hapa, lakini kwa namna kuu wawakilishi wa vyombo vya habari, wanahabari wote ambao mmejumuika kwa wingi katika siku hii ya leo, jamaa wote waombolezaji, wana Mwanza, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, najitahidi kwa neema ya Mungu kuzungumza, lakini sina nguvu za kuzungumza. Kwenye msiba inahitaji neema, ujasiri, angalau wa kutoa sauti, kwa sababu ni kilio, ni majonzi. Lakini nitazungumza machache sana. La kwanza, naomba niwape salamu wafiwa wote, wana Mwanza, viongozi wenzangu, kutoka kwa viongozi wetu wakuu. Kwanza naomba mpokee salamu pia ambazo tangu jana tumekuwa tumepokea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alipata habari za msiba huo mwanzoni kabisa wakati umetokea, alituma salamu na walituombea. Yuko pamoja na sisi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, TAMISEMI, nimeongea naye asubuhi hii, lakini pia salamu kutoka kwa kiongozi mkuu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Naibu Katibu Mkuu, wametutumia salamu. Lakini kwa ujumla simu yangu nimeshindwa kuifungua. Watanzania mbalimbali walioko ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, wengi wamepiga simu, ziko nilizojitahidi kuzipokea, nyingine zilipiga mpaka manane. Wanahuzunika pamoja na sisi, wako pamoja na sisi. Na kama alivyosema kiongozi wa Mwanza Press Club, msiba huu umeligusa taifa, umeligusa taifa sana. Kwa hiyo nimeona nizitoe salamu hizi kwenu, Naamini na mgeni rasmi naye ataleta salamu pia hizi, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Lakini baada ya salamu hizo, sio mbaya nikaanza na shukrani. Nami nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi siku hii ya leo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu zangu, maisha ni zawadi na yana mwanzo na mwisho. Hayo ndiyo Mungu aliyotuletea duniani. Katibu tawala amezungumza, sisi wakuu wa mikoa, viongozi mbalimbali tunafanya kazi pamoja na waandishi wa habari. Bila mwandishi wa habari kazi zetu ni sifuri, hazieleweki, hazitambuliki, hazijulikani. Lakini waandishi wa habari wamekuwa ni zawadi kubwa sana pia kwa mkoa wetu wa Mwanza. Mimi bado ni mgeni, miezi 6 sio mingi, napitia kumbukumbu, ninaona kazi wanazozifanya. Waliipenda kazi yao kuliko kawaida. Walizibeba kamera zao vizuri na walijua kushuti vizuri matukio yao. Walitembea na kalamu zao vizuri. Walitumia sauti zao kuhoji na kuweka vizuri sana heshima ya mkoa wa Mwanza, maendeleo, ulinzi na usalama wa mkoa huu ni kwa sababu tulikuwa na jeshi la waandishi wa habari waadilifu kupita kiasi, waliomjua Mungu na walioijua kazi yao. Hawakuwa wakilalamika, walikuwa wakitabasamu pamoja na mateso walionayo hawa. Walionyesha uzalendo wa hali ya juu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya hawa wapendwa wetu. Kamwe hatutasahau, hatutasahau. Kama nilivyosema, maisha yana mwanzo na mwisho. Maisha yana mwanzo na mwisho. Jana ilimpendeza Mungu kuweka mwisho wa ndugu zetu hawa walioko hapa. Lakini pia mimi na wewe pia ni zawadi na ina mwisho. Lakini ndugu zangu wafiwa, maisha pia ya mwanadamu yana sehemu ya uhai duniani, yana sehemu ya umilele baada ya hapa. Sisi kama mkoa tulisema haiwezekani kuwaaga ndugu zetu katika mazingira ya kidunia, bali tuweke mazingira ambayo wenyewe waliyachagua ya kumchagua Mwenyezi Mungu na kusimama kwenye imani zao, ambazo hizo ndio zinaonyesha hatima ya maisha ya umilele. Kwenye kifo pia liko tumaini kwa aliyejiandaa, liko tumaini kwa aliyemchagua Mwenyezi Mungu, liko tumaini kwa aliyemcha Mwenyezi Mungu. Leo hii kwa imani zao, jukwaa kuu ni jukwaa la viongozi wa dini. Imani zao wale wote waliomcha na kuishika imani. Kwa hiyo mimi nasimama hapa, kitu kinachonitia nguvu ni kimoja, kwa sababu ya huzuni ni kubwa ninayo, na wana Mwanza tunayo, na wanafamilia tunayo. Hakuna aliye tayari kuondokewa na mpendwa wake, lakini wameondoka na ni huzuni, na tukiendelea kuwaza na kuwaza na kuwaza tutahuzunika, na pia afya zetu zorota. Lakini lipo tumaini. Nimesema tumaini. Tumaini hili Mwenyezi Mungu. Naomba nitoe ushahidi mmoja kwamba mwili unaweza ukalala ukaondoka, lakini kwa aliyekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu yuko kwenye ulimwengu mwingine ambao Mungu amewaandalia wote wamchao. Hawa tutakuwa kama. Huo ni ukweli usiobadilika mbele ya ratiba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitambua umepewa zawadi ni kuitunza, kuitumikia, kufanya, na kila mmoja kwa nafasi yake ni zawadi. Baba ni zawadi kwa familia yako, na kwa taifa. Hata utumishi wetu ni zawadi. Wanaohitaji ni zawadi, ni nzuri, inatia matumaini, inaleta faraja. Kwenye vitabu takatifu fahamu hadithi hii, wengi tunaifahamu kwamba nabii mmoja Yesu Kristo alikuwa anapitia kipindi kigumu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Ilibidi apande kwenye mlima kwenda kuomba. Alipanda kwenye mlima, alienda na mitume watatu waliokuwa karibu nao, Petro, Yohana na Yakobo. Walipokuwa mlimani, Yesu akiomba, wakatokea manabii wengine wawili.
Katikati yao alitokea Nabii Musa ambaye ni wa zamani mno, alikufa. Musa alikuwa malaika mkuu Mikael alikwenda kugombana na Shetani aliyekuwa anatembelea eneo la kaburi la Musa kumkemea na kumwomba Mungu amkemee. Sasa kwenye hiyo tunakuja kuonyeshwa Yesu, miaka imepita, Musa huyu akatokea kwenye utukufu pamoja na Eliya ambaye naye alikuwa ni nabii, alitimiza kazi zake. Kwa hiyo kwa wasomaji wa maandiko tunagundua kumbe Musa ambaye alifanya kazi akauona mwisho, kumbe hajapotea, yupo. Ndugu zangu wafiwa, neno hili litupe imani, litupe moyo, litupe nguvu kwamba vijana wetu kwa imani zao ambazo zote nafahamu zinaamini ufufuo, zinaamini kwenye maisha mema baada ya hapa. Tusikate tamaa, tusikate tamaa. Wafiwa, tusikate tamaa. Mungu atupe amani ya kubeba msiba huu, lakini atupe matumaini kwamba hawajapotea. Atupe imani ya kubeba msiba huu, atupe matumaini kwamba iko alfajiri kwa wote wamchao Bwana. Nimalizie kwa kuwaomba ndugu zangu, watumishi wenzangu, nimefanya kazi na wanahabari wengine wanalingana na wangu kabisa, kwa watoto wangu kabisa. Mimi kama mkuu wa mkoa na wote wenye mkoa na walioguswa na msiba huu, nimekusikia kiongozi wa UTPC. Sisi kama mkoa tutayafanya yale ambayo Mungu ametupa neema ya kuyafanya kwa familia za wafiwa, na ndio maana tumeubeba msiba huu. Ni wetu, ni wetu.
Hata baada ya hapa na kuna rambirambi tumeandaa ambayo sina la kusema, lakini ninajua neema ya Mungu itawezesha kwa namna yake. Niwaombe wana Mwanza wachache tutakutana pamoja baada ya shughuli nzima. Kwa walioko Mwanza tunafahamu wengine ni watumishi wa serikali, wana taratibu na kanuni, wengine si watumishi wa serikali, lakini wanapitia kwenye changamoto mbalimbali. Naomba tutashirikiana pamoja na uongozi wa waandishi wa habari kuona jambo la kufanya. Kama kuna jambo litaleta tumaini kwa familia, litaleta nguvu, litaleta ahueni, basi neema ya Mungu itakuwa pamoja na sisi. Naomba wafiwa msimuulize Mungu kwa nini, tumwambie Mungu basi asante. Ruhusu, una sababu, tupe neema ya kubeba, tupe neema ya kubeba. Na mkoa uko pamoja na ninyi. Kama mlivyoona, tumepata salamu za rambirambi kutoka nchi nzima, na hata simu nimeshindwa kusoma hizo ujumbe, sitaweza, ningekesha. Huzuni na kukesha ni ngumu mno, lakini nikajitahidi nilale hata masaa 5. Lakini msiba huu umetugusa. Vijana hawa nimekuwa nao mchana na usiku tangu niingie kwenye mkoa wa Mwanza, wanabadilika badilika kidogo. Nimekuwa nao kwenye jua, kwenye mvua, kwenye njaa. Kwa hiyo na familia zao tutaomba namna ya kutembea pamoja nazo kwa neema Mungu alivyoweza kutuwezesha. Kwa hiyo nitakuwa na rambirambi zetu kwa ajili ya familia wote, kila mmoja, na kuna wengine wameomba kutakuwa na kikapu kwa ajili ya rambirambi. Kikapu na michango yote hiyo itakwenda kwa familia yote ya marehemu wote walioko hapa sita, na tutasimamia yangu. Kwa hiyo michango yote itarudi kule. Niwashukuru wote, jeshi la polisi chini ya kamanda wetu wa polisi wa mkoa kwa kazi kubwa sana iliyofanyika ya uweledi wa hali ya juu mno, wakishirikiana na jeshi la polisi mkoa jirani, lakini mkuu wa mkoa wa Simiyu, mkuu wa wilaya ya Busega pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Mwanza wameshirikiana kwa namna moja au nyingine na viongozi mbalimbali kuona mambo yote ya msingi yanakwenda vizuri zaidi. Kwenye kamati ya maandalizi ambayo iliongozwa pia na wakuu wa wilaya Ilemela Nyamagana pamoja na uongozi wa Press Club kwa yote ambayo wameyafanya mpaka muda huu. Nitoe shukrani zangu zote kwa wana Mwanza sehemu mbalimbali ambao mlifika, tuko nao pamoja hapa katika msiba huu mkubwa. Ni jambo kubwa. Naomba waandishi wa habari, mlango wa mkuu wa mkoa uko wazi, na nitaendelea kutoa ushirikiano kwa waandishi wote wa habari kwa uwezo wangu wote na kwa kadiri ya nafasi yote iliyopo. Na niwaombe watendaji wote tuwatunze waandishi wa habari, tuwe pamoja nao, kwa sababu kwenye misiba ya waandishi wa habari pia na watumishi wa serikali nao wamo, inatukumba yote. Kwa nawaomba kwa changamoto mbalimbali wanazozipitia, tunaweza tukapunguza makali ya maisha yao kwa nafasi akakadiri Mungu atakavyotuwezesha. Niwaombe wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kwenye vitu wa halmashauri, tunapokuwa na waandishi wa habari tukumbuke nao wana changamoto, lakini Mungu atupe neema za kuwawezesha pale ambapo inawezekana, na mara nyingi inawezekana, ili kutimiza majukumu yao.
Tuwe pamoja. Nami nitoe pole kwa tasnia nzima ya habari. Nitoe pole sana kwa Mheshimiwa Waziri ambaye Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hii, lakini katikati ya nafasi hii Mungu amekuleta hapa kama eneo lako la kwanza la kazi. Sisemi ni bahati mbaya, bali nasema liko kusudi la Mungu wewe kuja hapa kabisa. Na misahafu inasema heri kuiendea nyumba yenye matanga kuliko nyumba ya sherehe. Kwa hiyo ni heri Mungu amekupa jambo hili uanze pamoja na waandishi wa habari. Umetukuta kwenye msiba, lakini wana misiba mingine wakiwa hai, wana changamoto nyingine wakiwa hai. Kutokana na maelezo hayo, Mwenyezi Mungu atakuongoza, atakufanikisha, utayabeba kwa ajili ya kuona kwamba jeshi hili kubwa la wanahabari linaendelea kupata matumaini zaidi na nguvu zaidi na nafuu zaidi katika kuyatimiza majukumu yao. Najua serikali imekuwa ikifanya kila wakati, lakini inawezekana kwa neema pia na majira haya liko jambo jingine zaidi, kwa sababu kwenye uongozi tunaamini tunapokezana vijiti, tunapata nguvu zaidi, lakini tunapata neema ya kujua zaidi yale yaliyoko mbele na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo nilisema ni mwisho, lakini naondoka hapa nikifunga maelezo yangu kabla ya kukaribisha kwamba tumche Mungu wote. Wote tumche Mungu, tutaitwa watakatifu. Mtakatifu sio kushika vitabu na misahafu au kuimba nyimbo za manabii na